Of waste that we have, first of all, most of it is waste that cannot be recycled.
Ili kukabiliana na tatizo hilo, wataalamu wanashauri kwamba ipo haja ya kila mmoja kupunguza uzalishaji wa taka na vilevile kuzingatia urejeleshaji wa taka miongoni mwa suluhu zingine ili kuzuia athari za taka ambazo pia huguzia afya ya binadamu.
Only 9% of plastic is recycled, 17% is incinerated, 22% is left uncontrolled, and 46% is dumped in the landfills, washed away by the rains.
We should have models of urban centers where we have waste segregated from A to Z, right from source, which is our households, and right to collection. We should segregate even at collection and even at disposal, so that we go towards this circular economy.
Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yamepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kama mojawapo ya njia za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba ipo haja ya mataifa kushirikiana ili kukabiliana na tatizo la taka kikamilifu ili kusaidia kuzuia idadi iliyotabiriwa. Gloria Milimu, KTN News.
Na mbivu na mbichi itabainika Alhamisi wakati chama cha wanasheria.